Yes, karibu sana. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Karibu uweze kuungana sisi ili kusudi tuweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo yameweza kujitokeza siku hii ya leo, ikiwa ni Disemba 21 mwaka 2023, siku ambayo ni njema zaidi. Mimi na wewe tunakutana tena hapa kwa mara nyingine. Hakikisha umejiunga na sisi kwa kubonyeza button ya subscribe, kisha alama kengele itakuja hapo ili kusudi uweze kupata taarifa zetu zote. Bonyeza alama kengele na uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kutoka hapa. Bwana Mashwishwi Technology, kampuni ya ufungaji wa mifumo ya kiulinzi na usalama, wanayo taarifa njema, wanakuletea taarifa ama ofa kwenye kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Ofa hii inahusu kufungiwa mifumo ya kiulinzi na usalama, yani CCTV camera ambazo zitakusaidia kuweka mazingira yako salama kwenye eneo lako la biashara, eneo lako la makazi unapoishi na ofisini kwako pia, kusudi uweze kuwa salama muda wowote ule. Bwana, leo ni update za Paul Makonda. Kupitia Paul Makonda ambaye ni katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo CCM, Bwana Paul Crispin Makonda ameweza kuzungumza na wanachama kupitia vyombo vya habari leo hii. Amesema CCM inatoa rai kwa wananchi kushiriki kutoa maoni ya dira ya maendeleo kwa taifa letu. Katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu Paul Makonda amesema Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na mwenyekiti wake taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kinatoa rai kwa Watanzania wote kushiriki kikamilifu katika kutoa maoni ya dira ya maendeleo ya taifa letu. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua kutoa fursa kwa Watanzania wote kutoa maoni katika hili. Wataalamu, wafanyabiashara, wasomi, mafundi ujenzi na watu wote, yani kila mwananchi ana wajibu wa kushiriki kutoa maoni ya kutaka kuona Tanzania inatakiwa kuwa ya namna gani. Anasema Watanzania tusisubiri mambo yaende vibaya baadaye tuseme viongozi wetu wanakosea. Shirikini kutoa maoni ili tuijenge Tanzania yetu iliyo bora. Hayo amesemwa na Bwana Paul Makonda. Lakini pia ameongeza na kusema CCM kuanzisha utaratibu wa kutoa ripoti kila robo ya mwaka ya utendaji na utekelezaji wa ilani. Hayo anasema Chama cha Mapinduzi kinaanzisha utaratibu na utamaduni wa kutoa ripoti ya kila robo ya mwaka ya utendaji na utekelezaji wa ilani yake ya uchaguzi, ripoti ambazo zinatokana na bajeti ya mwaka ya serikali, maelekezo ya mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahitaji ya wananchi pamoja na ziara mbalimbali za viongozi. Utamaduni huu utakuwa kila robo ya mwaka na tutakutana na kujadiliana na tutatoa nafasi waandishi wa habari kushirikiana katika kuhoji nini wanataka kujua katika utekelezaji wa mambo mbalimbali ya kimaendeleo kwa taifa letu la Tanzania. Huyo ni Bwana Paul Makonda wakati akizungumza na waandishi wa habari leo hii pale ofisi za CCM, ofisi ndogo za CCM Lumumba jijini Dar es Salaam. Asante, uwe na wakati mwema.